Kunuti, jambo ambalo watu wanabishana tele kuhusu kunuti. Hasali we kwa sababu ana kunuti, hasali we kwa sababu ana kunuti, sifati nyuma yake. Haimo katika sheria, imo katika sheria kunuti. Kunuti imekuja wakati Mtume yuko Madina, imekuja wakati Mtume yuko Madina. Kuna watu wanatoka mahala panaitwa ardhi iliyonyanyuka, Najdun, ardhu Najd. Wako wanaosema ardhu Najd ni Iraq, na wako wanaosema ardhu Najd ni Riyadh. Ardhu Najd ni Iraq, wako wanaosema hivyo ni ardhu Najdun ni Riyadh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na watu wa Najdi, ardhu almurtafi, kitu kilichonyanyuka kinaitwa an-Najdu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wahadainahu najdaini, pana tafsiri mbili, wahadainahu an-najdain. An-najdain sabilain, sabili al-haq wa sabili al-shar. Najdain, an-najdain bimaana thadiyain, tukamwongoza mtoto penye mainuko miwili. Mtoto wa kike kwanza hana mainuko, yanakuja kidogo kidogo ile hajapata yule mtoto. Ndio maana tukamwongoza katika sehemu mbili zilizonyanyuka, ndio tafsiri nyingine. Au tukamwongoza katika sehemu mbili, njia mbili ya haki na batil, zote tafsiri ni sahihi. Wahadainahu najdain sabilaini tariqaini, tariqul haq wa tariqul shar, hiyo imo katika vitabu. Lakini wahadainahu najdaini aithadiyain, mtoto mdogo tukamwongoza kwenye sehemu mbili zilizonyanyuka ndo apate chakula chake. Ndo mwanzo mtoto ukimpa ziwa analinyonya, ukimpa danganya mtagombana miezi miwili, kwa sababu hakuongozwa kwenye danganya, kaongozwa kwenye thadiyain. Aya, watu wa Najdu wakaja kwa Mtume Muhammad wakaambia, kule kwetu Uislamu haujaingia, kwa hivyo tunaomba utupe walimu, walimu wa kwenda kutufundisha. Wakachaguliwa masahaba, sijui anasema 60 au 50, idadi pia sijui ngapi, lakini wengi. Nendeni kawafundisheni watu wa Najdu. Wakatoka kikundi baina Najdu wal Madina, pana kitongoji. Hizi ni khilafu za kunut. Walikuja masahaba wa Najdu kuja kutaka walimu kwenda kuwafundisha kule, wakapewa walimu, wakatoka mpaka baina al-Madina wa Najdu, pana kitongoji pale, nitakikumbuka sasa hivi jina lake. Wakaona watu tele wanakwenda huku, au wakawazingia, wakawaua wote. Wanasemekana ila mmoja au kila kidogo wakakimbia kwa Mtume, wakaambia hatukufika kule Najdu, tumezingiwa mahala kadha. Hapo Mtume baada ya kuja amri hii kwamba wale walimu kwenda kuwafundisha watu wa Najdi hawakufika, wamefika kitongoji cha kati na kati pale wamezingizwa, akasema Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la ya'iz man alayk wa la yadhil, mpaka mwisho wa dua hii ya kunut. Akawa na kunuti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo wake. Sasa mtu kunambia kunuti ni bid'a, mimi nashangaa, mimi binafsi nashangaa.
Bid'a ni kitu alichokuwa akifanya. Kunuti imetoka katika mdomo wa Mtume Muhammad, asikwambie mtu. Dua ya kunuti imetokana na mdomo wa Mtume Muhammad. Amewaombea wale waliozingizwa, waenda kuwasomesha watu wa Najdi, kufika katikati wakazingiwa, wakauawa. Ilipokwenda habari kwa Mtume, akawaombea dua hii, akawa Mtume anawaombea. Na ikiwa Mtume anaomba hivi, kila likitokea janga alikuwa akikunuti. Ikitokea taun, ikitokea kitu, anakunuti kwa lile jambo. Sasa kunaambia hakukunuti Mtume. Tusomeni kidogo, nyesi msomeshaji, lakini tuitizame kunuti asli yake, tuitizame kunuti asli yake. Na Mtume kakunuti miezi miwili lilipotokea janga kwa hawa au na jengine, inatokea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kusema kunuti ni uzushi, kunuti si uzushi. Imekuja wakati gani? Hapo ndo wakakhilafiana wanazuoni. Imetokea kwa majanga, sawa. Kunuti imetokea kwa sababu hatuna majanga, sie hatuna, tunayo. Korona ulimwengu mzima takriban naingia katika mazingira yetu sasa hivi. Ilikuwa kisunna hasa tufanye nini? Misikiti yote ikunuti, ndivyo alivyoacha Mtume Muhammad. Je, tumekunuti? Kwa hivyo kila mmoja akang'ang'ania, haiwezi kunuti, kunuti. Ulimwengu mzima umeingia korona, na Mtume ilikuwa hadithi sahihi zimo tele tukizichunguza. Ikiingia janga kubwa Mtume anakunuti. Ni kweli kakunuti kaacha, kakunuti kaacha, kakunuti kaacha kwa sababu ya majanga. Hadithi zipo, si wakati wake wa kusherhi hizo. Lakini sisi wakati wetu huu hatuna matatizo. Mbona hatukunuti? Ila tumemfuata Imamu Shafii. Imamu Shafii anasema riwaya iliyopokewa kwake yeye, lam yazal nabiyu sallallahu alaihi wasallam yakunuti fi subhi hatta tawafahu Allah, hakuacha Mtume. Tuambia hadithi hiyo si sahihi, tukaisahihisha, tukaitafute. Shafii kasema kwamba hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukunuti salatu subhi mpaka kafa, ingawa ziko riwaya amesali chini ya Mtume hakukunuti, alisali chini ya, zipo, lakini kunuti imetokana na Mtume na imekuja kwa matatizo. Hatuna sie matatizo, tunayo tele ilivyo hasa kama tunamfuata Mtume, wallahi tukunuti kila sala, kila sala tunastahiki kukunuti. Lakini madhhabi yaliyopo kwamba Imamu Shafi ndo anakunuti, au kunuti inakubalika lakini katika salatu nawafil, sala za usiku zilizokuwa si fardhi. Mtume kakunuti mpaka fardhi. Tukisoma vitabu tutakuta hivi.